Mheshimiwa Clive Gisairo kutoka kule Nyamira. Karibu mheshimiwa. Engoho.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Clive Gisairo, gwitũ nĩ Limuru, Kiambu County. Orengo amesema kwao ni Nyeri, lakini mimi ni mbunge wa Kitutu Masaba. Ndiarĩ Gĩgĩkũyũ. Nitakuwa mfupi sana. Tumekuwa tukiambiwa kwamba tunakuja kanisa na sisi sio kwaya. Sisi tumekubali sisi sio kwaya, lakini lazima tufike kanisani tuombee watoto wetu ambao wanachomwa kwenye mashule. Kwa maana kwa muhula huu shule mbili zimeteketea na watoto wetu wamekufia pale ndani. Hiyo ni utepetevu kazini. Kwa wale ambao mmesoma historia, mmemsikia emperor ambaye alikuwa anaitwa Nero. Emperor Nero hakuwa anamsikiza mtu. He used to take advice from no one. He knew everything. Na alikuwa anapandisha ushuru kwa wananchi kila wakati. Lakini wakati wananchi walisema lazima uende, alienda. Wakati umefika wa kumng'atua Emperor Nero wetu. Wakati wake wa Nero wa kuenda ni sasa. Sisi vile tumekuja hapa leo, Bishop, hapa ndio nimeona kwaya lazima ukuwe physically fit. Otherwise hautaweza. Kwa hivyo Linda Mwananchi leo mimi naimbanga bass. Tunaanzisha kwaya yetu. Lakini lazima tukue fit. Kwa hivyo baada ya miezi 6 tutakuwa tayari. Tuliambiwa kwamba sokoni hatuna nyanya ya kuuza. Pale Thika tunaenda tunavumbua mradi wa kupanda nyanya. Baada ya miezi 6 tutakuwa tayari kuuza nyanya zetu. Tutamalizia Githurai, hata kama hatuna kuku leo, tutaanzisha mradi wa kufuga kuku. Baada ya miezi 6 tutakuwa tayari kuuza kuku. Mtu wa namba 666 Emperor Nero lazima aende nyumbani. Asanteni na Mungu awabariki.
Mambo mazito hayo. Ukirudi huku.